Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea kukumbushana kunako mambo muhimu kabisa ambayo Muislamu anatakiwa kuyakumbuka mara kwa mara, na hususan tunaendeleza katika kipengele chetu ambacho tulikiacha katika darsa zilizopita, na leo ikiwa ni majlisi ya tano, tutazungumzia baada ya kuona nyusia mbalimbali au mambo mbalimbali ya wajib ambayo mgonjwa kama mgonjwa anawajibika kuyafahamu, kuyajua. Sasa leo tutaenda katika kipengele kinachozungumzia baada ya mgonjwa huyu kuwa ameshakuwa katika hali fulani ambayo yawezekana ndiyo ikawa lahdha yake ya mwisho. Kinachofuata kwa mgonjwa huyu sasa ni talqinuhu au talqinul muhtadhar, ni kumtamkisha shahada au kumfahamisha na kumkumbusha aweze kutamka shahada. Na hili litafanywa na wale ambao walioko pale, walioenda kumuona yule mgonjwa au wale wanaomuuguza yule mgonjwa. Kwa hiyo kipengele hiki kitamuhusu wale wanaomuuguza mgonjwa. Jambo hili wao sasa ndio wanatakiwa walifanye, na si unamuona mgonjwa yupo katika hali ya sakaratul maut ukawa unamwangalia tu bila kufanya lolote. Kwa hiyo cha kufanya hapa kwa wale ndugu ndio haya maelekezo ambayo tutayasema leo na kuwakumbusha Waislamu mbele ya huyu mgonjwa wetu ambaye anakaribia kuiaga dunia. Fa idha hadarahu almautu fa'ala man indahu umur, mgonjwa huyu anapohudhuriwa na umauti, yani yupo katika zile alama za sakaratul mauti, alama za kifo. Fa'ala man indahu umurun, inapasa kwa wale waliopo kwake yeye mambo kadhaa yafuatayo, tutayataja baadhi. Jambo la kwanza, an yulaqinuhu shahada, wamlakinie shahada. Wamlakinie shahada kwa maana wamtamkishe shahada. Ushahidi ni hadithi amepokea sahaba Abu Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu. Hadithi hii ameieleza Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni maiti zenu, wafundisheni, wakumbusheni maiti zenu tamko la la ilaha illa Allah. Na katika riwaya nyingine, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah inda almauti dakhala aljanna yawman min ad-dahr wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. Katika riwaya nyingine Mtume anasema man kana akhiru kalamihi, mtu ambaye maneno yake ya mwisho akatamka la ilaha illa Allah, hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, inda almaut, akayasema maneno haya wakati wa kufa, dakhala aljanna, ataingia peponi, yauma min ad-dahr, siku yoyote katika zama. Wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu, hata yakimpata kabla ya hapo yale yatakayompata, kwa maana hata kama ataadhibiwa, waliyadhu billah, lakini maadam maneno yake ya mwisho amekufa hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah, basi mtu huyu ataingia peponi. Na alikuwa Mtume pia anasema maneno mengine haya ambayo ameyapokea Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Maneno hayo pia ameyaeleza Imamu Muslim katika sahihi yake, mamata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa na hali ya kuwa anafahamu, anatambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mtu huyu ataingia peponi. Na katika hadithi nyingine, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, Yeyote atakayekufa hali ya kuwa hamshirikishi Allah na chochote, basi mtu huyu ataingia peponi. Hizi hadithi zote kama nilivyozieleza ni akhrajaha Muslim, amezieleza Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo, jambo la kwanza ambalo yule aliyekuwa karibu na maiti au aliyekwenda kumtembelea akamuona katika hali hiyo, basi anawajibika amkumbushe huyu maiti maneno haya, na sio kumpigia stori zingine. Asimpigishe stori wala asiongee naye mambo mengine, bali akimuona katika hali kama hii, basi anatakiwa amkumbushe hii shahada. Jambo lingine la pili pamoja na la tatu, an yad'u lahu, amuombee dua. Anapomtembelea akamwona katika hali hiyo, basi amuombee dua. Wala yaqulu fi hudhurihi illa khaira, wala asiseme pale mbele yake isipokuwa aseme maneno ya kheri, asizungumze mabaya, asizungumze chochote, bali amuombee dua. Na la pili, la tatu, azungumze maneno ya kheri. Kwa ushahidi wa hadithi ambayo ameipokea Ummu Salama radhiallahu anha qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Ummu Salama akinukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha hadartumul marida au almayyit, mtakapohudhuria, mtakapomtembelea mgonjwa au mmehudhuria mtu ambaye ana mayit, anayetarajiwa kufa, ni muhtadhar, ambaye amefikiwa na sakaratul maut, faqulu khaira, basi semeni maneno mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taquluna, kwani malaika wanaitikia dua kwa yale ambayo mnayoyazungumza. Kila unachokizungumza basi malaika wako pale wanaitikia. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi. Hadithi hii ameieleza Imamu Muslim na Imamu Baihaqi wa ghairuhuma, na wengineo. Walaysa talqinu dhikra shahadati bihadarati almayiti wa tasmi'aha iyahu, bal huwa amruhu bi an yaqulaha khilafan lima yadhunnu alba'd. Na hapa kuna tambihi moja. Tuliposema kwamba maiti alakiniwe, kwa maana yule aliyehudhuriwa na sakaratul mauti, hapa kinachokusudiwa sio kuyasema tu yale maneno mbele ya maiti na ayasikie, bali kinachotakiwa amrishwe, aambiwe sema la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aada rajulan min al-ansar, kama ilivyopokelewa kwa Anas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtembelea mtu mgonjwa katika maansar. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mtu na kumwambia, ya khali, ewe mjomba wangu. Na maneno haya aliyasema Mtume ima khali ni kwa maana ya mjomba wa nasabu, kwa sababu khali ni ndugu wa mama, ima mjomba wa nasabu, au aliyasema maneno haya kwa lengo la takriman wa tawaddudan, kwa lengo la kumkirimu, wa talatufan, na kumhurumia, kumfanyia upole katika yale mazungumzo yake. Kwa hiyo akamwita jina la mjomba. Kisha baada ya kumwambia na kumwita akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema maneno haya, akamwamrisha. Faqala, yule bwana, yule mgonjwa au yule mtu aliyetembelewa akasema, akhalun am ammu, hivi mimi ni khali, ni mjomba au ammu au baba mdogo? Faqala, Mtume akasema, bal khalun, bali wewe ni khali, mjomba. Faqala, akasema yule mtu, fa khairul li an aqula la ilaha illa Allah, hivi kuna kheri kwangu mimi nikisema la ilaha illa Allah? Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, naam. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, ndiyo, kuna kheri kubwa unapoyasema maneno hayo ya la ilaha illa Allah.
Hadithi hii akhrajahu al-Imamu Ahmad, ameieleza Imamu Ahmad hadithi hii katika kitabu chake juzuu ya 3 ukurasa wa 152 na kuendelea mpaka ukurasa wa 154 biisnadin sahihin ala sharti Muslim, kwa isnadi iliyokuwa sahih kwa masharti ya Imamu Muslim. Na hapa kuna athar ambayo inaelezea umuhimu wa kutoa talqin kwa maana ya kumlazimisha au kumfundisha, kumsemesha aseme, umwambie aseme. Imepokelewa athari hii na Hasan al-Ju'fi, anasema dakhaltu ala al-A'mash, niliingia kwa A'mash. Huyu A'mash ni Imam Suleiman ibn Mihran al-A'mash, ambaye ni miongoni mwa kibaru tabiina. Huyu ni miongoni mwa matabi'i wakubwa kabisa. Anasema niliingia kwa al-A'mash ambaye ni Suleiman, al-Imam Suleiman ibn Mihran al-A'mash, ana wa Zaida, mimi pamoja na Zaida, fil yawmi alladhi mata fihi, katika siku ambayo ndiyo alifishwa katika siku hiyo. Walbaitu mumtali'un min ar-rijal, na ile nyumba ilikuwa wamejaa watu, wako pale nje, wengine wako ndani, wamekwenda kumuona huyu Imam Suleiman ibn Mihran al-A'mash. Anasema Husain al-Ju'fi, idh dakhala shaykhun, ghafla akaingia mtu mzima mmoja. Kuna mtu mmoja mzima, na huyu shekhe hakutajwa, ima ni shekhe kwa ilmu au shekhe kwa utu uzima wake. Faqala subhanallah, alipofika na kuwaona wale watu wamekaa kwa A'mash na hawafanyi jambo lolote, basi yule sheikh akasema subhanallah, akashangaa kwa kuona wale watu wamekaa vile, na akaendelea kusema tarauna ar-rajula wama huwa fihi walaysa minkum ahadun yulaqinuhu, namuona huyu mtu na yale yaliyokuwa kwake, kwa maana hali aliyokuwa nayo ya maradhi, yupo katika hali ya sakaratul maut, na hakuna miongoni mwenu mmoja yoyote ambaye anamtamkisha shahada. Baada ya kusema maneno haya, faqala al-A'mashu hakadha, akasema A'mashu, akaashiria kwa kidole chake, fa ashara bisababatihi wa haraka shafataihi, akaashiria kwa kidole chake cha sababa na akatingisha midomo yake, kwa maana akiashiria kwamba akitamka kalimatu at-tauhid. Athari hii rawahu Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal fi kitabi abihi Al-Ilal wa Ma'rifatu Rijal, safha athani, ukurasa wa pili, juzuu ya ukurasa wa pili, hadithi nambari au athari nambari 462. Hapa kuna tambihi nyingine ambayo tunataka tuizindue, ni kwamba kuna kauli zinasema mtu anapokuwa amekufa basi asomewe surati Yasin. Hilo halikuthibiti. Wa amma qira'atu surati Yasin indahu, kumsomea surati Yasin, wa tawjihuhu nahwa alqibla, na kumwelekeza huyu aliyekufa upande wa qibla au anayekaribia kufa kumwelekeza upande wa qibla, falam yasiha fihi hadithun, bali haikusihi hadithi yoyote katika masala hayo. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilaiha, bali Sa'id ibn al-Musayyab au ibn al-Musayyib alichukia jambo hilo la kuelekezwa upande wa kibla. Waqala, na akasema, alaysa almayitu muslima, kwani huyo maiti sio Muislamu mpaka aelekezwe kibla? Na kuna athari nyingine, wa an Zur'a ibn Abdurrahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib, kutoka kwa Zur'a ibn Abdurrahman alimshuhudia Sa'id ibn al-Musayyab fi maradhihi, akiwa katika maradhi yake. Wa indahu Abu Salama ibn Abdurrahman, na mbele yake akiwa Abu Salama ibn Abdurrahman, faghashiya ala Sa'id. Sa'id ibn al-Musayyib akazimia kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Faamara Abu Salamata an yuhawwala firashuhu ila al-Kaaba, akaamrisha yule bwana Abu Salama kigeuzwe kitanda chake, kitanda alichokuwa amelalia Said ibn al-Musayyab kielekezwe upande wa kibla, kwa maana upande wa Kaaba. Baada ya kugeuzwa, faafaka ghafla, akazinduka akarudi katika hali yake. Faqala, akasema Said ibn al-Musayyab kuwaambia wale waliokuwa wamegeuza kitanda chake, faqala hawaltum firashi, hivi mmegeuza kitanda changu? Aliyasema haya kwa istighraban na kwa kupinga jambo hilo. Faqalu naam, wakasema ndiyo. Fanadhara ila Abi Salama, basi Saidi akamtazama Abi Salama kwa kuashiria kwamba jambo lile alilofanya halikuwa zuri. Faamara Saidu an yuada firashuhu, akaamrisha Saidi kirejeshwe kile kitanda chake kama kilivyokuwa. Kwa hiyo haikuja katika mafundisho ima kusoma suratu Yasini kumsomea maiti au kumsomea mtu aliyekuwa katika sakaratul maut, wala haikuja pia kugeuzwa kitanda cha maiti kikapelekwa katika upande fulani kama inavyofanywa na baadhi ya watu. Akhrajahu Ibn Abi Shaiba fil Musannaf, imeelezwa athari hii na Ibn Abi Shaiba katika Musannaf juzuu ya 4 ukurasa wa 76 bisanadin sahihin an Zur'a, kutoka kwa Zur'a. Mwisho ya kwamba wala ba'sa fi an yahdhura almuslimu wafata alkafir, si vibaya, inafaa mtu Muislamu akahudhuria mahala anapokufa kafiri. Yani kuna mtu anakufa ambaye ni kafiri, unaweza ukaenda maeneo yale, kama ni jirani yako unaweza kwenda ukahudhuria pale alipo, liyaridha alislama alaihi, na akamdhihirishia akamfahamisha Uislamu katika kipindi kile anakaribia kufa. Lengo ni nini? Rajaan an yuslima, huenda akasilimu. Na hilo limethibiti lihadithi Anas radhiyallahu anhu qala, imethibiti kwa hadithi ya Anas anasema, kana ghulamun yahudiyun, kulikuwa kuna kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdumu nabiya sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famaridha, basi siku moja akaumwa yule kijana. Faatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea ikiwa anaenda kumtembelea katika kipindi hicho ambacho alichokuwa anaumwa. Mtume akamtembelea kumzuru, kwenda kumtakia hali. Faqa'ada inda ra'sihi faqala lahu, baada ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye kichwa cha yule kijana akamwambia, aslim, silimu, silimu kijana. Na alikuwa katika kipindi cha sakaratul maut. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana akamtazama baba yake alikuwa mbele yake pale, kana kwamba alikuwa akimtaka ishara, kana kwamba akimtaka ushauri, je, nifuate haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqala lahu, baba yake akamwambia, ati Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, mtii Abul Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, yule kijana akasilimu katika maradhi yale, katika kipindi kile. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa anasema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah, kila sifa njema ni milki ya Allah ambaye amemuokoa kijana huyu kutokana na moto. Falamma mata qala sallu ala sahibikum, alipokufa yule kijana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia masahaba, mswalieni sahibu wenu, mswalieni rafiki yenu. Akhrajahu al-Bukhari wal-Hakim wal-Baihaqi wa Ahmad. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumejaliwa kuyaeleza katika kipindi hiki, katika Majlisi hii ya tano. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho mwema, lakini pia atujalie miongoni mwa wale ambao wanazungumza maneno kama haya na mfano wa haya, mwisho wakasikia na kuweza kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.